Karibu sana bana, tuweze kujuzana kimichezo. Asante sana kwamba umesha subscribe. Kama huja subscribe, weza hapo kwenye maandishi meusi neno subscribe, kisha weka alama kengele. Bana, ujio wa VAR kwenye ligi yetu. Hii ni taarifa njema sana kwa sababu mfumo huu utaenda kusaidia kutatua changamoto nyingi za kimaamuzi. Lakini hofu yangu ni moja, je, kwa sasa tunahitaji kweli VAR kuliko kufanya maboresho ya viwanja vyetu? Hilo ni swali ambalo nilikuwa najiuliza. Kwa sababu leo VAR imeweza kuzinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo amezungumza Rais wa TFF hapa nchini Tanzania. Amesema hii VAR wamepata kutokana na mahusiano mazuri na CAF. Yani TFF imejenga mahusiano mazuri na CAF kwa muda mrefu mpaka wameweza kupata VAR hiyo. Kwa hiyo kuja kwa VAR Tanzania ni habari njema, lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba je, ina faida gani na ina vitu gani? Lakini leo nimekuletea kwa wewe ambaye, je, kazi ya VAR ni nini? Wengine tu wanajua kazi yake ni kuangalia tu, labda refa anaenda kuangalia, lakini kirefu cha VAR ni Video Assistance Referee ambayo inawekwa uwanjani, lakini wanaohukumu wanakuwa hawapo uwanjani na huwezi kuongea nao wewe au kuwaona, isipokuwa refari anaongea nao kupitia kifaa cha mawasiliano. Ndio maana unaga refari anakuwa na kama headphone pale masikioni, anawasiliana na wale watu waliko kwenye chumba cha VAR. Sana sana wanakuwaga ni watu watatu, si ndio? VAR yenyewe inatumia kamera 33. Kati ya hizo kamera 8 ambazo zenyewe kazi yake ni kupunguza kasi ya matukio, yani slow motion, hizo kamera 8, na matukio yaliyojificha kama migongano, viwiko na kadhalika. Kwa hiyo kamera 4 zinapunguza kabisa kasi kwa kiasi kidogo sana, na hizi zinashirikiana na kamera 2 za kuona offside. Kwa hiyo video assistance referees zinasaidia sana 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 sana. Kwa hiyo ujio wa hii bana itaweza kusaidia sana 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 hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini VAR imetengenezwa na shirika la mpira la Royal Netherlands Football Association, ni KNVB, ambalo ndo kwa mara ya kwanza itengeneza video assistance referee. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba VAR zinakadiriwa kwa msimu mmoja zinalipwa kiasi cha dola milioni 6. Pesa nyingi sana, ambayo ni pesa nyingi sana, yani pesa nyingi sana za Kitanzania. Kwa hiyo tangu VAR ianze imeshachunguza matukio 2400 kuanzia mwaka 2022, 23 bado sijajua, lakini kuanzia mwaka 2022 VAR ishachunguza matukio 2400 na matukio 109 tu ndio yaliyokataliwa kuwa sio sahihi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo VAR inafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kufanya hayo mambo. Mwisho kabisa, refari ndiye mtu wa maamuzi wa mwisho kwenye maamuzi yake. Hata kama VAR imeamua kuwa kosa, yeye anaweza akakataa, lakini atahukumiwa na umma kwa kuwa kila mtu anaona tukio kwenye runinga yake. Ndio maana wako makini sana kutoka kituo cha utafiti cha VAR. Kwa hiyo haya yote ambayo nimeyazungumza mimi ni kutoka kwenye kituo cha utafiti cha VAR kwa mujibu wa wao, na hii taarifa ilipostiwa na Jamii Forums kupitia blog yao. Kwa hiyo VAR ina vitu vingi sana ambavyo vinaweza kusaidia, na kama ulikuwa hujui, ina kamera 33 ambazo kati ya hizo kamera 8 ambazo zenyewe kazi yake ni kupunguza kasi ya matukio, slow motion, na matukio yaliyojificha kama migongano, viwiko na kadhalika. Na kamera 4 zinapunguza kabisa kasi kwa kiasi kidogo sana, na hizi zinashirikiana na kamera 2 za kuona offside. Kwa hiyo umeona mambo kama hayo. Kwa hiyo ujio wa VAR nchini Tanzania utasaidia sana matukio yale ambayo refa anashindwa kwa tafsiri kwa macho ya kibinadamu, lakini akienda kushuhudia katika video assistance referee, basi mambo yatakuwa vizuri. Kwa wenzetu kule, ukiachana ile referee anaenda kuangalia, yani wameshaweka hadi screen kabisa, mtu anakwenda anaangalia pale, yani wakati refa Anachunguza, anamzungumzia referee, wakati anaangalia basi na kuna TV kubwa ambalo liko uwanjani watu wanaona. Kwa hiyo wenzetu wameendelea. Kwa ujio wa VAR hapa Tanzania utasaidia vitu vingi sana sana sana. Ni hayo tu bana kuhusiana na VAR ambayo hii leo imeweza kutambulishwa hapa nchini kwetu Tanzania. Asante sana. Mimi ni Boniface Malendeja. Usisahau kusubscribe hapo kisha weka alama ya kengele. Asante sana.